Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu.
Bado tupo msibani kwa mzee Jengua, msiba ambao taarifa za kifo cha mzee Jengua tulianza kuzipata siku ya leo mapema alfajiri. Mbele yako tupo na dada ambaye anaonekana na huzuni na ameguswa sana na msiba ama kifo cha mzee Jengua. Atajitambulisha yeye ni nani. Pole sana.
Asante.
Okay, wewe ni nani kwa marehemu?
Mimi shemeji yake.
Okay, pole sana.
Asante.
Okay, inamaanisha kwamba dada yako ambaye ndo ambaye ameolewa na mzee Jengua.
Ndio.
Okay, pole sana.
Asante.
Okay, ilikuweje taarifa, ilikuweje kifo cha mzee Jengua kilivyokuwa kinatokea? Wewe ulikuwa wapi na ilikuweje?
Kifo kimetokea, nilikuwa nyumbani, nimeondoka jana. Nimekuja kumuuguza, nimerudi nyumbani kuangalia watoto. Na leo asubuhi ndo dada ananipigia simu, shemeji amefariki. Itabidi nirudi.
Okay, pole sana.
Asante.
Tunataka kujua pia kipindi cha uhai wake mlikuwa mnaishi naye vipi?
Shemeji tuliishi naye vizuri nyumbani kwake siku zote. Mpaka mimi nimeolewa nimeenda kwangu, ndo nimeondoka kwake.
Okay, pole sana. Labda unaweza ukatueleza situation nzima kipindi ambacho anaumwa mpaka sasa ilikuweje na ulishirikiana nao vipi?
Shemeji aliondoka nyumbani, alitoka anaenda Lindi kushuti. Kwenda Lindi kushuti. Tuliongea naye mara mwisho, mimi najiandaa kurudi. Jua linazama jioni, hatumuoni kurudi. Tunapiga simu hawatuambii ukweli. Imefika kipindi wanatuambia huyu yuko hospitali amepata matatizo, amedondoka. Ameenda hospitali anaonekana na pressure, ndio ugonjwa ulomuua.
Okay, pole sana.
Asante.
Okay, labda hali ya dadako ambaye ni mke wa mzee Jengua kwa sasa iko vipi?
Dadangu ana hali mbaya.
Pole sana.
Asante.
Jikaze. Ulisema siku ya jana ndo siku ambayo uliondoka hapa na leo ukapewa taarifa ya kifo cha mzee Jengua. Kipindi cha mwisho ambacho mlikuwa mnamuuguza mzee Jengua alikuwa anapenda kuongelea kuhusu nini hasa?
Shemeji tokea alivyotoka huko hakuongea tena mpaka anakata roho. Hakuongea tena zaidi ya tu kutuangalia basi. Hakuongea chochote.
Tumepata taarifa alifariki akiwa hapa nyumbani. Vipi kuhusu hospitalini? Hospitalini ndio wao ambao waliruhusu auguziwe nyumbani ama nyinyi ndugu ndio ambao mlitaka awe anauguziwa nyumbani?
Mara mwisho mimi nilimwacha hospitali kipindi naondoka hapa. Niliondoka hapa nilimwacha hapo hospitali, ameenda kupimwa kisukari. Nilipata taarifa tu kaonekana kisukari kipo 20. Sasa hapo ndo sijajua tena kilichoendelea.
Okay, pole sana.
Asante.
Okay, sawa. Labda kipindi cha uhai wake alikuwa anaishi nyinyi kivipi? Labda alikuwa ni mkali kama kwenye movie zake ama ilikuwaje?
Kikweli tupo tunaishi naye vizuri, ni mcheshi, hajagombana na mtu yoyote, ni kucheka tu siku zote.
Okay, pole sana.
Asante.
Labda neno moja kwa Watanzania.
Nazidi tu kumwombea apumzishwe salama.
Okay, pole sana.
Mungu alimleta yeye duniani, Mungu huyo huyo amemrejesha. Ushafahamu?
Sawa.
Kwa hiyo usiumie sana, kila kitu kinapangwa na Mungu.
Sawa, nashukuru.
Unajua kuna siku moja tulienda kuzika msibani. Kuna mtu mmoja alikuwa analia sana, alimpoteza mke wake.
Ndio.
Ushafahamu?
Ndio.
Alikuwa analia sana, yani wanachukua maiti wanataka kuizika, yeye anapiga kelele.
Ndio.
Akatokea shehe akamwambiaje, samahani kidogo, si una uchungu sana mke wako? Basi naomba tuongezee nafasi nyingine pale chini na wewe ulale naye, unasemaje? Jamaa akanyamaza hapo hapo. Na watu wakazika vizuri.
Sawa.
Yani maana yake vipi mfano huo? Yeye nafasi yake ipo, yani nafasi yake imefika ndo ameenda. Ushafahamu? Maana yake ulikuwa unatamani afe nani ili abaki Jengua?
Tamani afe mtu yoyote.
Bas, hautaki kulia sana, ukilia sana unamkufuru Mungu. Umeelewa eh?
Sawa.
Sote sisi tutakufa, yeye ndo ametangulia. Yaani leo ndo ilikuwa siku yake, saa 4 yeye mwenyewe amesaini katika kitabu. Saa 4 mimi nitakufa. Nataka mwaka 2020 mwezi wa 12 tarehe 16 mimi nife saa 4 kamili. Yeye mwenyewe kila mtu ameandika siku yake ya kufa.
Angemwacha mwanae akue. Mwanae bado mdogo.
Hapana, kila kitu kila kitu.
Ametuachia mtoto mdogo sasa.
Mwanana miaka mingapi?
Hata miaka 2 hajafikisha.
Hajafika. Hivi hujawahi kusikia nani? Hujawahi kusikia mzazi kajifungua afu amefariki mtoto kamwacha wakati anajifungua?
Sikia.
Ushawahi kusikia eh? Yule mtoto alioachwa na huyu mtoto aliyomwacha nani mkubwa? Wale watoto ambao wazazi wao wanakufa siku hiyo hiyo. Usilie sana dadangu, pole sawa? Pole.
Hizo pesa sisi tulikuwa na miradi yetu na zile tukaziingiza kuendeleza miradi yetu, tukafungua ofisi nyingineyo mpya kuendeleza miradi yetu. Kilichotokea tuliweka yaani kuna siku tatu ofisi tumefungua kabisa mtandaoni, milioni 1 na
Usiku kwa hiyo
Kule kule huwa
Waende pale. Wangeenda kumwagia pale pembeni. Ule ameenda kule nyuma. Umeshaenda.
Mkeka ushatandikwa pale tayari.
Nyungo ziko sehemu gani? Kwani humu hapa tunatandikia tunawekea mchele hapa?
Hizo pesa sisi tulikuwa na miradi yetu na zile tukaziingiza kuendeleza miradi yetu, tukafungua ofisi nyingineyo mpya kuendeleza miradi yetu. Kilichotokea tuliweka yaani kuna siku tatu ofisi tumefungua kabisa mtandaoni, milioni 1 na
Usiku kwa hiyo
kule kule huwa
Waende pale. Wangeenda kumwagia pale pembeni. Ule ameenda kule nyuma. Umeshaenda.
Mkeka ushatandikwa pale tayari.
Nyungo ziko sehemu gani? Kwani humu hapa tunatandikia tunawekea mchele hapa?
Tarehe ile sio pale ndio siku ya mwisho.
Fanya hivi tubebe mkeka ule pale.
Hizo pesa sisi tulikuwa na miradi yetu na zile tukaziingiza kuendeleza miradi yetu, tukafungua ofisi nyingineyo mpya kwa ajili ya kuendeleza miradi yetu. Kilichotokea tuliweka yaani kuna siku tatu ofisi tumefungua, wanashika wizi wa mtandaoni
Usiku kwa hiyo
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.